Wazazi ambao watoto wao wanasoma katika shule ya sekondari Kawalioa iliyopo manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wamechukizwa na kitendo cha mwalimu kuwapa kazi ya kuzibua choo wanafunzi ambao wanasoma kidato cha kwanza katika shule hiyo. Baada ya kitendo hicho, wazazi hao walichukua jukumu la kuandamana mpaka shuleni hapo wakiwa na lengo la kutaka mwalimu huyo aachishwe kazi.
Mimi mwanangu alitoka shule ilikuwa saa 11. Akafika anambia mama, mimi leo kitendo kimechofanyika leo shuleni, mwalimu ametuambia tutopoloe choo kiwa kimejaa mavi. Alafu kumbe kule kwenye kile choo palikuwa pana kopo alilotupia hemo. Ikabidi mwalimu awapange mstari. Alivyopanga mstari wakawa wanaingia mmoja mmoja, ambaye hataki anapigwa fimbo. Kwa hiyo alikuwa anaambia mwalimu, ingiza mkono mpaka ufike humo, muangalie kilichomo humo, kitu gani kimechoziwia choo kuziba. Wakawa wanaingiza watoto mpaka mikono nafika mmoja mmoja, mpaka wanafunzi wote wa form 1 darasani wa kiume wakamalizika wote. Kijana mmoja ndio alikitoa, kaka yake anauza vyombo pale, ndio aliingiza, kwa sababu yeye alikuwa ni kijana mrefu, alafu mkono wake ni mrefu, ndio aliingiza mkono akatoa kopo, akawa amelitoa nje. Alipolitoa nje akasema kopo ile ndio lilikuwa limesababisha hapo ili choo kizibe. Nasikia wamepigwa sana fimbo wao wenyewe wakizungumza wanafunzi, wanasema tulikuwa tunapigwa kama vile ng'ombe, kisa hicho choo.
Alienda shule. Alivyoenda shule akatuaga asubuhi, akaenda. Alivyoenda kule wakashinda kule, ile saa 11 kurudi, kaja na baiskeli. Nikaona kuja kama ni mnyonge kabisa. Sasa nikasema mbona leo una umeumwa au ni nini? Na tatizo gani? Mama mimi nilo tukuta kule sisi ni mavi ndio hapa nimesha, yani roho zimeshafifia kabisa. Yani tumezoa mavi na mikono. Nikasema au wewe muongo mama na mikono. Sasa hiyo mikono wewe umezoa mikono au mlivaa vinini? Nikasema hamna tukuvaa kitu chochote. Akasema yani ni mikono tupu.
Ilikuwa Jumatatu kama sikosei, saa 12 mwanangu akatoka shuleni. Alivyotoka shuleni akavua shati katungika, akasema bibi, mimi kama ni elimu inanishinda. Kwa nini nakushinda bibi? Mimi leo tumetopoloa mavi kwa mikono yetu. Kwa kweli bibi, mimi shule sisomi, nitafutie shule nyingine. Mpaka hivi nitafute baba anihamishe Kawalioa nikaendelee na masomo kwingine. Tumetopoloa mavi kwa mikono yetu bibi, kusafisha choo. Kwa kweli mimi hilo tukio bibi, shule nitashindwa kusoma, sisomi tena, nimeumia. Kwa kweli kesho yake wazazi tuliandamana pale shuleni, tumemkuta yule mwalimu na diwani akiwepo, viongozi wote wa serikali walikuwepo. Kwa kweli hilo tukio tuliumizwa wazazi. Sisi tumesoma, tumesomesha, hatujapewa adhabu kama hizo.
Mtoto wangu alikuja akasema, baba, nimetendewa kitendo si halali. Tulikuwa tunaimbua kalanga, nikala kalanga mbili. Mwalimu akanichukua akanipeleka ofisini. Alivyonipeleka ofisini akasema vua nguo. Nikavua nguo, akaanza kunichapa. Alivyonichapa nikatoka. Ikawa imeisha hiyo. Jumatatu akatuambia tena mnatakiwa mkazibue vyoo kwa kutumia mikono. Tulizibua vyoo. Sasa hivi mzee ninahalisha. Siku mbili hizi sijaenda shule, ninahalisha. Ina maana hiyo nilikula mavi. Kwa kweli hicho kitendo hatukulizika tukiwa wazazi. Kwanza kumtoa mtoto wangu avue nguo, sikulizika, alimzalilisha. Angekuwa mtoto wa hakika angemfanyeje? Kama ni mtoto wa hakika angemfanyia vitendo vibaya. Na mimi sikulizika kumwambia mtoto wangu avue nguo aanze kumchapa. Nilisikitika sana. Na ndio wazazi hatukulizika. Ndio maana mwalimu kama huyo inatakiwa hame kabisa ama achishwe kazi. Watu hatujalizika kitendo alichokifanya.
Hata mimi mwanangu anasomea Kawalioa, ni wa kike. Kwa kweli waheshimiwa, kwa leo nahitaji akifika nyumbani nimwambie aache shule, na kama atakuja ukamatwa taenda Kuripoti kituoni, maana haiwezekani. Na siku hiyo waliotopoloa choo ilikuwa kesho yake watoto wa kike ndo waingizwe na wao kwenye choo kutopoloa. Hivi jamani, serikali ni kweli? Kwa kweli, kwa upande wangu mi nahitaji mwanangu aache shule. Yaani watoto wanapigwa vibaya mno. Mwanangu ana siku hizi mbili ashiki hata mwiko wala kumanga ugali. Jamani, hivi shule ndo ilivyo?
Diwani wa kata ya Ilembo Joseph Kang'ombe alifika shuleni hapo na kutaka mwalimu huyo aondolewe katika shule hiyo, huku mwenyekiti wa mtaa wa Mapinduzi Jovin Kitundu akidai sio tukio la kwanza kwa mwalimu huyo.
Ilivyoonekana ni kama vile alikuwa anawapa adhabu. Kwa kweli mimi kama diwani wa kata ile na wazazi jinsi walivyokuwa mioyo yao ilikuwa imesononeka, lakini pili, inavyoonekana sio mara ya kwanza, amekuwa kila mara akitoa kwa maana ya adhabu ambayo haistahili au kuwaambia watoto wa kike kwa maneno ambayo si mazuri. Kwa hiyo wale watoto wanaenda kwa wazazi wao wanazungumza, lakini wamekuwa wakifanya vikao vile vya wazazi. Kwa kweli imekuwa ajenda ni yule mwalimu. Kwa kweli kimsingi mimi kama mheshimiwa diwani sikupendezwa na jambo lile, na mimi nilitoa maamuzi pale pale na nikaamuru kwamba kufikia Jumatatu naomba mwalimu yule atupishe aende kwenye shule nyingine. Hatuwezi kuwa kila jambo tunajaribu namna ya kumshauri, lakini mwalimu ashauriki, na kufikia kitendo kile cha kuambia watoto waingize mikono kwenye matundu ya vyoo kwa maana ya kutoa kinyesi. Mimi kimsingi sikukubaliana na jambo hilo, na nikafika mbali kabisa nikamuuliza, wa kwako wewe kama ni mtoto wako, sisi wote ni wazazi, unaweza ukamwambia aingize kwenye tundu la choo, hajavaa gloves, hajavaa nini, atoe kinyesi kilichomo mle? Akasema hawezi.
Kikao cha pili ambacho kilikuwa inalalamikiwa sana kwa mwalimu huyo ni kashfa na lugha chafu kwa watoto na kuwahusisha sana kwa matendo haya, niseme namna gani Kiswahili chepesi, kwa maana ya matendo ya kihuni, tufanye hivi kwamba analalamikiwa na baadhi ya wazazi ambao wanafikishiwa taarifa na watoto wao kwamba mwalimu huyu anakuwa anaambia watoto kwamba hapa shuleni mnaonekana ni wanafunzi, mpo hapa shuleni ni wanafunzi, lakini ni hasa kwa watoto wa kike, lakini mkiwako mitaani huko mnaweza mkanivulia hata nguo, kwa maana ya kutoa fedha na kuwapatia. Sasa hicho kinakuwa kinasikitisha sana watoto na kuonekana kwamba pale walipo sasa sio wameenda kupata elimu, wameenda kufundishwa njia mbadala za kuhusu mahusiano na mapenzi pia. Jambo lingine ni yameshazungumzika, tumeshamshauri sana namna ya tunapofanya mikutano na wazazi kubaliana jambo la maendeleo ya shule. Aidha mnaweza kubaliana kiasi kiwango cha fulani cha fedha. Ndani ya siku tatu, siku mbili, mbadiliko unakuja, wanafunzi wanasema kwamba mwalimu Matenga ambaye ndio mkuu msaidizi wa shule amekwambia kile tulichokubaliana na wazazi kwamba fedha ile haitoshi, nitakiwa kuongeza kiasi kadhaa ili kusudi mtoto apate hitaji lile ambalo lilikuwa limekubaliana na wazazi.
Deodatus Kangu ni kaimu mkurugenzi manispaa ya Mpanda, anasema tayari wamemsimamisha kazi mwalimu huyo kwa lengo la kupisha uchunguzi.
Na tulichokifanya sasa hivi kama kwa maana ya ofisi ya mkurugenzi tumekwisha msimamisha kazi. Tumemsimamisha kazi mwalimu na tumeunda kamati maalum ya kuchunguza zaidi, kwa sababu katika tukio hilo tukabaini kwamba mwalimu analalamikiwa pia na mambo kufanya matendo mengine ikiwepo kuwa na lugha chafu kwa wanafunzi na hata wazazi, baadhi wamelalamika. Lakini pia analalamikiwa kukusanya michango ambayo haina vibali wala ruhusa za viongozi. Kwa hiyo kutokana na haya matatizo yote yanayomhusu huyu mwalimu, tumeamua kuunda kamati ndogo ya uchunguzi imchunguze, ili sasa tukipata ushuhuda, taarifa itakapokuja imekaa clear, iko vizuri, imemtuhumu, imemshika vizuri, basi tunapeleka katika mamlaka yake ya nidhamu ambayo ni kamati, ni wenzetu wa TSC ambako iko kamati ya nidhamu kule itashughulika nayo.